Karibu tena mtazamaji. Na tukisonga mbele ni kwamba naibu mwenyekiti wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU, Kasisi Joel Chebii, pamoja na wafanyikazi wa chama hicho wana kikao na waandishi wa habari mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, ili kutathmini masuala yanayofungamanishwa na NSSF, hali ya wafanyikazi humu nchini pamoja na baa la njaa ambalo limeonekana kuliathiri taifa. Sasa hivi tuungane moja kwa moja na mwanahabari mwenza Elvis Kosgei ambaye yuko huko mjini Eldoret aweze kutuarifu zaidi. Elvis, usukani kwako.
Naam, ni swala ambalo limekuwa likizungumziwa na taifa zima, hususan kuhusiana na wale wafanyikazi chini ya mbawa za KQ pamwe tu na masuala ambayo yanaendelea humu taifa likiwemo baa la njaa. Basi nitazungumza na mwenyekiti, naibu mwenyekiti wa kwanza wa chama cha wafanyikazi cha COTU ambaye ni Kasisi Joel Chebii, atupe tathmini hasa kuhusiana na hili swala hususan lile la KQ ambayo imeonekana kuwa donda ndugu, ambayo imeonekana kuwa kiazi moto hasa miongoni mwa wadau wanaohusika. Asante sana kwa kujiunga nasi. Je, swala la KQ kama COTU, msimamo wenu umekuwa ni upi?
Msimamo yetu ni ya kwamba ni vizuri watu waongee. We always encourage what we call dialogue, social dialogue. That means government, COTU, and Federation of Kenya Employers. That is the only way we can solve this problem. Na huwezi kusema unafuta mapilot na kama wana shida yao. ILO inaruhusu social dialogue. So they need to talk. Let them come to the table. Na wampe nafasi waziri wa leba, madam ambaye ni minister amekuja, Florence Bore, wampe nafasi. Na ningeomba pia, ningesihi president mwenyewe, Excellency William Ruto, ya kwamba it is too early watu kuanza kutolewa. The government is new and we tunataka kuendelea pamoja na wafanyakazi wote kujenga taifa. So mtu akisema watu wafutwe, hiyo sio mzuri. The best way, minister ya labor, wizara ya labor wakutane kama ni pamoja na employer, alafu kama unahitaji COTU, we are available. Alafu peace itatokea and industrial peace itaonekana. Otherwise there is no any other way. Na hiyo tusitanganyane kwa sababu government is new and we need to build this government so that they can achieve their objective.
Naam, kuna hili swala vile vile la NSSF. Sijui mshikamano umekuwa ni upi?
NSSF tulikuwa tumeongeza pesa mbele na kwa serikali ambayo iliyopita, lakini kitu ilifanya isiendelee ni kwa sababu walikuwa hawajaweka managing director mwenye kuweza kusimamia. Ndio tukaenda kotini pamoja na FKE, Federation of Kenya Employers. Lakini kwa sasa sisi COTU tumetoa hiyo na tukakubaliana na president ya kwamba ni vizuri kuongeza hizi pesa ili mtu akienda nyumbani apate pesa mzuri ya kuweza kufanya kazi yake, maana 200 actually haiwezi kusaidia. So we support the president kwa hiyo call, na tunaomba wafanyakazi waelewe hiyo pesa hiyo ni yao. Kile tunaomba serikali tu peke yake ni kulinda hiyo pesa isipate mwanya nje ingine, lakini kama pesa ya mtu iko salama, serikali ikilinda hiyo pesa, ni mtu akimaliza siku yake ya retirement achukue pesa yake aende kufanyia kazi. So tunaunga hiyo mkono.
Mwisho, najua kwamba taifa haliwezi kuendelea pasipo Wakenya ama wafanyikazi kuwa na nguvu, na katika siku hizi za hivi karibuni tumeona pamekuwepo na baa la njaa. Je, ni yapi ambayo yanapaswa kupewa kipaumbele?
Kwanza nataka kupongeza rais mwenyewe Mheshimiwa William Ruto, rais wa jamhuri yetu ya Kenya. Ameanza vizuri kwa kwenda kule Turkana. Tuliona juzi Turkana mwenyewe akienda.
Hizi ni vitu tulikuwa tukiona hata wakati ya former President Moi, na sasa ameenda Turkana. It's a good sign ya kuonyesha kiongozi wa nchi anaelewa na anahusika na is very concerned kwa mambo ya baa la njaa, na tena akatuma mawaziri wake kila sehemu. That is the best way to go. So tuna maoni yangu na najua maoni ya wafanyakazi na maoni ya COTU ni ya kwamba hii ni kazi mzuri. We encourage the president to continue doing that for the purpose of making sure hakuna mtu amekufa katika nchi yetu, maana nchi hii ina shida mingi kama taifa lingine na hatuwezi kuendelea kulaumiana. So we encourage the president and his government to do the same and we'll support him from now and future.
Asante sana. Ndio naibu mwenyekiti wa chama cha wafanyikazi cha COTU ambaye ni Kasisi Joel Chebii akitathmini masuala yanayofungamanishwa na KQ, swala la NSSF pamoja na baa la njaa ambalo limeonekana kuwa janga la kitaifa.
Na asante mwenzangu Elvis Kosgei akitujia moja kwa moja kutoka mjini Eldoret kule kaunti ya Uasin Gishu. Na tukiachana na hayo, kanisa la AIC ukanda wa kusini mwa bonde la Ufa limelenga kukusanya zaidi ya magunia 1200 ya mahindi na vyakula tofauti na kuvisambaza kwa waathiriwa wa baa la njaa. Akizungumza baada ya misa katika kanisa la AIC Telugunot huko Londiani, eneo bunge la Kipkelion Mashariki, kaunti ya Kericho, naibu wa kasisi Paul Kirui amesema kwamba kila kanisa lao linaendeleza mchango wa magunia ya vyakula msimu wa uvunaji. Mbunge wa Kipkelion Mashariki Joseph Cherorot alisaidia kuchangisha magunia 15.
Local church watahusika kwa kukusanya chakula, mahindi, wimbi na sorghum ili tuweze kusaidia mahali ambapo tunaweza kufikia.
Tuna watu milioni 5 ambao wana shida, hawana chakula, hawana chochote. Na ningependa kusema hivi kwamba tafadhalini, tukiwa katika constituency yetu na katika Kericho County, through maybe even the chiefs, tupate kutoa hizo mahindi na mtueleze ama mtujulishe ili tupate kusanya, tupate kuchukua sehemu za Turkana na kule kwingine. Na ningependa kusema hivi, nikiwa kiongozi wa eneo hili, mimi nitatoa gunia yangu 15.
Mradi wa The Garissa Sewer au bomba la kupitisha maji chafu mjini Garissa umekuwa ndio mradi bora zaidi baada ya jiji la Nairobi. Kwa mujibu wa afisa mkuu mtendaji wa bodi ya maji kaskazini mwa Kenya, Andrew Esimkelele, utafiti hivi punde umebaini kuwa mradi huo umetekelezwa kwa njia ya kisasa, lakini huenda shirika hilo likajipata mbele ya sheria kwa kukosa kulipia mradi huo. Hamza Yusuf anaarifu kutoka Garissa.
Ni mojawapo ya miradi chache iliyofaulu kaskazini mashariki, kwani mji wa Garissa sasa inafikia mji inayostawi nchini Kenya, ambapo kufuatia upanzi huo wa mji, serikali ilitekeleza mpango huu. Msimamizi wa kampuni ya Frontier Engineering iliyotekeleza ufungaji wa mabomba haya anasema ilichukua muda nyingi zaidi ikilinganishwa na muda wa mradi.
And I think Garissa Water Sewerage is one of the best projects. You see, government projects are usually planned and then they are not implemented immediately. By the time they start to implement the project, the things have changed. Things have changed. For example, Garissa town is where the project actually took place. We were doing sewer lines for Garissa residents. There's an old sewer, which was done, I think, many years ago. But because of the growth in population, this other project was now introduced. So there was a first one, and then there's a phase two.
Haijakuwa kazi rahisi kufunga mabomba haya, waliwahi kuvamiwa na kushambuliwa ili kusitisha mradi.
And we lost close to 4 lives. A gang of about 30 people attacked our site at night, and they killed the watchman, and 2 of our drivers were also injured.
Licha ya panda shuka, miaka 6 ilikamilika programu hii nzima. Mmoja wa mfadhili wa mradi huu ni Northern Water Services Board. Kwa upande wao, mradi ulifanyika kwa njia uliofaa na wa kisasa, lakini kwa kipindi cha mwaka mmoja kumejitokeza mvutano kati ya Frontier Engineering na Northern Water Services Board, tetesi kuu ikiwa ni malipo.
It's a breach of contract, so we just have to go to court.
And demand justice.
We have paid almost a good percentage, but there is some small pending bills that are still pending. We have other contractors that we have not paid them because of inadequate funding.
Huku mvutano huo ukiendelea kutokota, wanakandarasi wadogo waliochukua nafasi kubwa kwenye mpango huu wanajipata kwa njia panda.
Tunaomba serikali ifuatilie maneno mahali pesa yetu ilipotelea, tuweze kulipwa pesa yetu.
Bodi ya maji kaskazini mashariki mwa Kenya haijadinda uwepo wa deni, lakini huenda Frontier Engineering ikalazimika kusubiri. Tayari kaunti ya Garissa imeanza kutumia mabomba haya na matumaini ni kwamba kwa ugani mradi itafanyika kaunti nyinginezo nchini Kenya. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanitamatishia taarifa za mbiu ya KTN alasiri ya leo. Nimekuwa kwako hadi ya Mwasiwa akiridhia Maulana. Kesho pia ni siku.